Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu. Asante Mungu wetu uliyetukirimia siku nzuri ya Ijumaa leo. Asante Bwana ambaye umeingia na kutoka pamoja nasi katika siku nzuri ya leo tulivyokuwa tukijishughulisha na majukumu mbalimbali. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii. Ninakubariki Mungu wa mbinguni, ninakutukuza Baba yangu kwa sababu ya pendo lako hili Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nikiomba Baba ututakase kwa damu yako, utusamehe tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu katika siku njema leo. Lakini pia Bwana utusamehe kwa sababu ya mawazo yetu mabaya. Utusamehe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza. Na ninaomba Baba ututakase kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu kipekee kabisa kwa jinsi ambavyo ametujalia neema ya kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Ninaamini umekuwa na wakati mzuri. Ninaamini umepata neema ya kufanya majukumu ambayo Mungu amekujalia kuyafanya kwa neema yake. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umejidhabihu Ijumaa ya leo pamoja nasi kutuombea na kujiombea wewe mwenyewe. Mungu akubariki sana. Lakini pia ninakubariki wewe ambaye umekuwa ukituombea kwa ajili ya kazi ya mkutano wa Injili ambao tarehe 1 mpaka tarehe 7 tunaenda kuwa nao pale Ishihimurwa, kata ya Bukumbi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukituombea na kututia moyo, na ninaendelea kutoa wito kwa ajili yako wewe utasikia kuguswa kwa kadiri ya neema nafasi ambayo Bwana amekupa kutusapoti kwa ajili ya mkutano huu ambao uko mbele yetu. Tunahitaji sapoti yako tukaweze kuifanya kazi hii ya Mungu kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo usiache kutuombea, usiache kutusapoti. Moja ya jambo ambalo tumekuwa tukijifunza katika mfululizo wa siku hizi ambazo tumekuwa tukijifunza ujumbe maalum wa Kristo kwa kanisa ambao anaupitishia kwenye kanisa la Philadelphia. Jioni ya leo ninataka tujifunze tu mambo manne muhimu ambayo tunaweza tukabeba kutoka katika ujumbe huu wa Kristo kwa kanisa kupitia kanisa la Philadelphia. Aina ya maisha ambayo tunaishi katika nyakati zetu za leo inaweza ikawa ni tofauti sana na namna ambavyo kanisa la mwanzo au makanisa ya mwanzo yalikuwa yakiishi. Inaweza ikawa ni tofauti sana. Na Bwana Yesu kupitia kwenye ujumbe wa kanisa la Philadelphia anaamuru watakatifu kuzingatia kanuni nne muhimu ambazo zinaweza zikawasaidia kuishi katika nyakati hizi za siku za mwisho. Ni ujumbe muhimu ambao tunaweza tukajifunza kutoka katika ujumbe huu ambao Kristo anajaribu kuzungumza na kanisa la Philadelphia. Mimi kuna kitu cha kipekee ambacho ninataka nijifunze pamoja nawe.
Kristo anajaribu kuonyesha ishara ya uaminifu katika kanisa la Philadelphia. Jana Alhamisi tulikuwa na maombi fulani kwenye kanisa letu, tukawa tunamwambia Mungu tusaidie kuwa waaminifu, tusaidie kuwa waaminifu. Kanisa la Philadelphia walikuwa waaminifu pamoja na kupita kwenye changamoto kubwa sana sana, lakini walisimama kwa uaminifu. Walisimama kwa uaminifu wa hali ya juu. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze, kanisa la Philadelphia walikuwa na mlango uliofunguliwa mbele yao. Kristo anasema kwenye ule mstari wa 7, na kwa malaika wa kanisa loko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Anamwambia mstari wa 8 anaongezea akisema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana aweze kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mpendwa mwana wa Mungu, uko mlango ambao Kristo ameufungua mbele yako. Uko mlango ambao Bwana ameweka mbele yako ndugu, ameweka wazi mbele yako uweze kutumia. Na amesema kwamba yeye kwa kuwa amekufungulia huo mlango, hakuna mtu ambaye anaweza kuufunga, na akifunga hakuna ambaye anaweza kuufungua. Yeye Kristo ndiye aliye na funguo za ufalme wa Mungu. Yeye ndiye aliye na ufunguo wa ufalme wa Mungu wa kuingia mahali popote, ya kufungua mahali popote. Jaribu kulibeba jambo hili katika ufahamu wako kwamba Kristo analiambia kanisa ameuacha mlango wazi kwa ajili yetu, ameufungua mlango wazi kwa ajili yetu. Lakini somo la pili ambalo ninataka niseme pamoja nawe, Kristo anaweka wazi kabisa, analiambia kanisa, unazo nguvu kidogo. Kuwa na nguvu kidogo haimaanishi kwamba hatuwezi kushinda ndani ya Kristo. Yakumbuke maneno ambayo Kristo anazungumza na Mtume Paulo, wakati ambapo Paulo akiwa amemlilia sana Mungu kwa habari ya udhaifu uliokuwa ndani yake. Wakorinto wa pili sura 12 mstari wa 9, Kristo alihitimisha maombi ya Paulo akamwambia, neema yangu ya kutosha, kwa sababu uweza wangu huwa unadhihirika katika udhaifu. Kwa hiyo usiangalie nguvu kidogo ulio nayo, usiangalie udhaifu ulio nao. Huu ni ujumbe kwako. Kristo anasema ya kwamba pamoja na kwamba unazo nguvu kidogo, unao uwezo kidogo, lakini uwezo wa Kristo unatosha kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Uwezo wa Kristo unatosha kukuvusha. Uwezo wa Kristo unatosha kukuvusha kwenye kazi yako. Uwezo wa Kristo unatosha kukuvusha kwenye biashara yako. Uwezo wa Kristo unatosha kukuvusha hata kama sasa unaweza kuona kana kwamba una dalili za kushindwa. Jambo la tatu, analiambia kanisa la Kristo limelitunza neno lake. Hili ni deni kwetu kama kanisa. Tunahitaji sana kujifunza kulitunza neno la Mungu ndani yetu. Zaburi ya 119 mstari wa 11, mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno, zingatia mafundisho, uyaweke maneno ya Mungu ndani yako, yatakusaidia wakati ambao hukuwahi kufikiria. Jambo la mwisho anasema kwamba analiambia kanisa la Philadelphia kwamba hawajamkana Bwana. Mwana wa Mungu, haijalishi tunapita kwenye mazingira ya namna gani, usimkane Bwana. Haijalishi unapita kwenye mateso ya namna gani, usimkane Kristo. Haijalishi unapita kwenye shida, taabu, dhiki za namna gani, usimkane Kristo. Hivi vitu ndivyo ambavyo vilimpa credit kanisa liliwapa credit kanisa la Philadelphia. Ndio maana Kristo analisifu, lakini na kulitahadharisha. Tahadhari hii pia inakuja kwetu, mpendwa mwana wa Mungu, jioni ya leo, ili Mungu akaweze kutusaidia nasi tusiangukie katika mtego wa yule adui. Ninakuombea neema ya Mungu mpendwa, usimame kwa uaminifu. Haijalishi unapita kwenye dhiki, lakini usimame kwa uaminifu na Kristo. Usimame kwa uaminifu, usije ukaikana imani. Mungu wangu aliye hai akusaidie kupita katikati ya changamoto ambayo unaipitia na usiweze kumkana Kristo. Ningependa kuomba kwa ajili yako. Yamkini umekuwa ukipita katika dhiki, shida na tabu, na umefika mahali unaona kana kwamba unaelemewa. Hebu weka mkono wako kifuani, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe, Uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, naja mbele zako. Unaona kukata tamaa kwangu, unaona kurudi nyuma kwangu. Bwana, ninaomba unishike mkono, nisimame imara katika imani, nikutumikie kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Acha niombe kwa ajili yako Baba, kama hivyo utukuzwe Mungu, utukuzwe juu ya kanisa, utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ninamwombea mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Ninamwombea neema ya kusimama imara Bwana. Ninamwombea neema ya kustahimili Kristo. Ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mlinde. Baba, ninaomba mtunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mtunze Mungu wangu. Ninaomba Baba umlinde na kumtunza. Muimarishe mtoto wako huyu. Muimarishe Bwana wa majeshi. Muimarishe Mungu mkuu. Ninaomba Baba umuimarishe mjoli wako, msaidie kusimama imara. Ninaomba Baba umsaidie jioni ya leo. Baba, ninamwombea mjoli wako, ninaomba umlinde, ninaomba umtunze, mjalie neema kuwa salama usiku wa leo, yeye na malango ya nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfunike chini, mfuche chini ya uvuli wa mbawa zako Bwana, na umjalie kuwa salama. Ikikupendeza kesho tena tupe siku nyingine kwenda kutumikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Shagiru 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja